Kiufundi kwa maana ya ile flowing ya timu, yani kwa maana timu ilivyokuwa inacheza kutoka golini kwenda mpaka eneo la kushambulia. Kitu kikubwa ambacho ninaamini ya watu wengi wamekitazama ni performance ya mchezaji mmoja mmoja na namna gani ambavyo matokeo ya mwisho yalikuwa, kwa sababu hii ni mechi ambayo nasema mechi ya kujipima, mechi ya kusherehesha, mechi ya exhibition, yani ni mechi ambayo mnacheza watu mfurahie kwenye kuhitimisha lile tukio la kutambulisha hao wachezaji. Kwa hiyo kwenye swala la mbinu sidhani kama kocha alikuwa anatazama sana katika hilo eneo, na hata kwa useme nimekaza kichwa nimeangalia mechi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kupima mazingira ya kiufundi, kuna maswali mengi sana lazima mtu utakuwa unayapata, na kwenye hayo maswali yanakuja kwa wachezaji na kile ambacho kocha alikuja nacho katika kikosi cha kwanza kabisa.
Ndio.
Kuna baadhi ya wachezaji walibadilishwa kutoka maeneo ambayo walikuwa wanacheza msimu uliopita mpaka msimu huu. Kwa mfano Ladack Chasambi alianza kama mlinzi wa kulia. Hiyo moja kwa moja ilikuwa inakupa ishara kwamba huyu kuna namna ama kuna sababu nyuma imejitokeza mpaka mchezaji ambaye anacheza eneo la juu la kushambulia aje kucheza katika eneo la ulinzi. Lakini kuna zile sababu ambazo za lazima zimelazimisha baadhi ya maeneo kuwa hivyo, au kwa baadhi ya wachezaji kucheza katika hayo maeneo, kwa sababu hata pattern za kiuchezaji pia ilikuwa ni ngumu kuziona kirahisi kutokana na wachezaji kutokuwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa mfano, unazungumzia wachezaji wote waliokuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Unamzungumzia Shomari Kapombe, unamzungumzia Abdulrazak Hamza, unamzungumzia Yakub Suleiman, nani mwingine hapo namsahau. Kwa upande wa Simba Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Kwa hayo majina unaelewa kwamba kuna wale ambao hawakuanza kikosi cha kwanza kwa sababu walicheza mechi jana yake.
Ndio.
Shomari Kapombe unamgusa hapo eneo la mlinzi wa kulia. Maana yake ilikuwa aidha tumuone David Kameta ama ndio mchezaji mwingine atacheza katika hilo eneo akiwemo huyo Ladack Chasambi. Lakini ukija kwa mfano kwa Kagoma, naye pia alikuwepo huko kwenye majukumu ya timu ya taifa. Ilikuwa ni ngumu kumuona akiingia akiperform kwa kuelewana, kwa sababu kwa muda wote ambao timu ilikuwa kambi Misri, yeye alikuwa kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo yeye haelewani ama hajajuana na Alassane Kante, lakini pia Kamara, Nabi Kamara hawajajuana katika hilo eneo. Unazungumzia labda pattern ya Mzamiru Yassin na Nabi Kamara kwa sababu walikuwa pamoja Misri, hapo kwa Alassane Kante na kina Mzamiru Yassin unaelewa. Lakini hata ukija katika eneo la ulinzi, pattern ya msimu uliopita ilikuwa Abdulrazak Hamza na Chamou Karaboue. Msimu unaanza, kipindi cha pre-season na Shemalon.
Na Che Malone.
Pre-season Abdulrazak Hamza kwa timu ya taifa, alafu Shamundo yupo ameingia Rushine katika hilo eneo.
The Rock mpya.
Maana yake ni kwamba katika kipindi chote ambacho walikuwa pamoja Misri, ni hawa wawili ndio wanaelewana zaidi kwenye mikimbio. Ukimuingiza Abdulrazak Hamza jana partner na Deruk, walipata muda wa kucheza pamoja? Hapana. Maana yake ilikuwa kila mmoja ama kocha anatoa nafasi mchezaji acheze kwa kiwango chake, aonyeshe. Baada ya hapo atakwenda kupanga mpango wa kimbinu na kupata muda mwingine wa kucheza kwa pamoja ili kupata hizo pattern. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa jicho la kwanza, haikuwa mechi ya kiufundi sana, ilikuwa ni mechi ya kuonyesha hao wachezaji.
Ndio.
Lakini eneo la pili ilikuwa sawa, mchezaji unapata nafasi ya kuonyesha, unaonyesha kitu gani? Na ndio kuna hayo majina ambayo kila mtu kwa nafasi yake ameondoka nalo. Kuna ambao wanamzungumzia Rushine De Reuck katika eneo la ulinzi, wanamzungumzia Yakub Suleiman katika eneo la golikipa, wanamzungumzia labda Nabi Kamara eneo la kiungo. Kuna ambao pia wanazungumza performance ya Soa labda na kina mwalimu katika hayo mazingira, kwa sababu ya kile ambacho kimeonyeshwa na hao wachezaji. Hata mlinzi wa kushoto Anthony Mligo kwa kiwango bora pia jana ameonyesha katika hiyo mechi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho mimi nimekitazama katika mchezo wa jana, matokeo ya mwisho ni kwamba baada ya sherehe nzima kuanza tangu asubuhi, kupendezeshwa, watu kufurahi, dakika 90 waliendelea kufurahi, waliendelea kufurahi.
Sawa sawa.
Kocha, wachezaji wametaka kuonyesha vitu vyao, wameonyesha, yes, wameonyesha. Iliisha namna hii.
Sawa, Simba Uranga, katika kilio ambacho wanasimba walikuwa nacho msimu uliopita ni swala zima la upana wa kikosi. Wanasema ukiangalia wachezaji waliokuwa bench na wachezaji ambao walikuwa wanaanza, kulikuwa kuna mstari mkubwa sana baina yao. I mean, ile gap ilikuwa ni kubwa. Kwa namna ulivyoona tayari FADLU amepata kikosi ambacho watakaoanza labda na watakaokuwa wanasubiri kinaweza kumpa option nyingi za kuchagua katika michezo hiyo inayofuata labda ndani na kwenye kombe hilo la ligi ya mabingwa?
Kwa mwalimu itampa option ama machaguo mengi kutokana na jinsi ambavyo amefanya usajili ama Simba imefanya usajili katika msimu huu. Ukiangalia Simba msimu huu imekuwa na jumla ya maingizo mapya 14, yani katika msimu huu maingizo mapya 14.
Ndio.
Yakubu Suleiman, Antonio Mligo, Masinde, Rushine, Nangu, kina Alassane Kante, Nabi Semfuko wale, Neo Maema, Bajabiri, Morris Abraham, Mwalimu Sowa, 14 imefanya machaguo hayo. Na katika hayo maingizo mapya 14 ni maingizo ambayo yamezingatia kila idara kuwa na kuweka eneo hilo kuwa na upana wa kikosi hicho. Kila idara, ukiangalia idara ya goalkeeping ama eneo la ulinzi kwa upande wa kipa, unaona kuna maingizo ambayo yamekuwa yana ubora na wamekuwa wanaenda kuanza kikosi cha kwanza. Kuna wengine katika baadhi ya michezo. Kwa mfano Yakubu Suleiman ni mchezaji ambaye amekuwa na maswali mengi, watu wengi wanafahamu, performance bora akiwa na timu ya taifa katika michuano ya CHAN na mashindano mengine. Hata jana alipata nafasi, lakini angalia jinsi ambavyo alionyesha uwezo. Kipindi ambacho amecheza alipata mashambulizi ya hatari na alionyesha uwezo kwamba yupo active golini. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili katika upande wa beki wa kushoto, amezungumzia Salama Ngale, ubora ambao ameonyesha Anthony Mligo, beki wa Namungo.
Ndio.
Ni eneo ambalo ameondoka Shabalala, lakini bado ameingia watu wawili katika eneo hilo la upande wa kushoto.
Beki mpya wa Simba.
Beki mpya wa Simba, sio beki wa Namungo.
Sawa na Mungu.
Beki mpya ya Simba yupo pale Anthony Mligo, lakini na Nabi Kamara upande wa Nabi Kamara.
Yeah.
Kipindi cha pili alienda kucheza katika upande wa kushoto mara baada ya kutoka kwa Anthony Mligo. Maanake Mligo alianza kama beki wa kushoto, Nabi Kamara kama mlinzi ama kiungo wa kati akiwa yeye na Hamza, lakini baadaye katika zile sabu ambazo zilifanyika akaenda upande wa kushoto. Ukienda upande wa kiungo unaweza kuona kuna maingizo ambayo nimeyataja hapo. Kuna kina Hussein Semfuko katika eneo hilo, Alassane Kante ambaye ameenda kuziba nafasi ya Kagoma, amini ya Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo kila eneo unaweza kuona kuna watu wawili wawili ambao wapo, ndio upana kikosi wenyewe. Namba 10 utamkuta pale Morris Abraham ana uwezo wa kutokea pembeni kama namba 11 au namba 10 anacheza vile vile.
Ndio.
Utamkuta Jean Charles Ahoua, lakini kuna Neo Maema katika eneo hilo. Jana ameanza na wawili wale.
Ndio.
Na hata Ahoua akawa anatokea upande mmoja pembeni, lakini unaona impact yake katika mchezo wa jana. Alikuwa na uwezo mkubwa kwa upande wa Ahoua, jinsi ambavyo alikuwa na ubora kwenye ile positioning yake wakati anapokea mpira, na hata alikuwa na machaguo sahihi katika ya pass, na alikuwa bora kwenye usahihi mzuri katika matukio kama hiyo ya free kick, foul na vitu vinginevyo.
Kwa hiyo unaiona quality sio quantity.
Quality naiona.
Unaiona quality. Yaani kuna ubora ambao wameuongeza, sio wingi wa watu.
Ya kabisa. Ndio.
Unasemaje Babu Para, Azim Ramzi kwenye hili la mnyama? Wengi wamemtaja Rushine De Reuck, moja kati ya performance bora sana, na of course amecheza dakika karibia zote, si ndio? Dakika zote.
Amecheza dakika nyingi zaidi.
Kwa hiyo wanasema huyu ndo man of the match. Haijalishi alifunga Mukwala, alifunga sijui Abdurazak Hamza, lakini Rushine watu wengi wamempigia upato kwamba so far ni usajili ambao unaonekana Simba wameupatia kweli kweli.
Hamza.
Lakini jana ukiangalia pia performance yake na safu ya ulinzi, wapo ambao pia wananyoosha vidole kwamba kulikuwa kuna namna ambavyo wanavuja na Gor Mahia labda walikuwa wanafika na wakashindwa kutumia zile nafasi ambazo walizokuwa wanazitengeneza. Rushine De Reuck ni beki wa aina gani na unaona wapi mwalimu anaweza akanamtumia zaidi na ile safu nzima ya ulinzi?
Ni beki mzuri. Ni beki mzuri kwa namna ya muonekano wa juu anavyoonekana. Ukiacha hizi changamoto nyingine ambazo amekuwa nazo za historia ya kuwa na majeraha, lakini akiwa anapatikana ni beki mzuri ambaye ana quality ya kucheza katika mashindano ya aina yoyote katika mpira wa Afrika. Kiwango alichokionyesha jana, kuna madhaifu ambayo yanaonekana, ndo hayo ambao watu wengi wananyosha vidole, kwa sababu ukiangalia katika mchezo wa jana Gor Mahia wametengeneza nafasi nyingi kuliko Simba, wakakosa ufanisi mbele ya lango. Kwa hiyo kama Gor Mahia wangeweza kuibonyeza batani ya umakini, walikuwa na uwezo wa kumaliza mchezo, kutoa ile sare 2-2 ama kupata matokeo ya ushindi, kwa sababu Yakubu Mohamed kafanya saves 2, Kamara aliondoka amefanya saves 1.
Yule bwana mdogo pia aliyeingia naye alifanya saves moja. Lakini ukienda kuhesabu kipindi cha pili Simba walitengeneza nafasi mbili, ambayo moja ilikuwa ni nusu nafasi, lile shuti la mbali la Morris Abraham, na nafasi nyingine ambayo alienda kuikosa Selemani Mwalimu baada ya beki kuingilia kati, Owino akaingilia kati ule mpira kwa maana ya kufanya interception. Kwa hiyo ukija kuangalia katika mazingira ambayo tunasema zile XG factor, nafasi ambayo unakaribia kupata bao, Gor Mahia walitengeneza nyingi kuliko zile ambazo Simba walitengeneza. Kwa hiyo hii kama timu yako inaweza kutengenezewa nafasi nyingi dhidi ya mpinzani wako, pointi ya kwanza watu wanaanza kuangalia ukuta wako ulikuwa na uwezo wa kureact vipi. Gor Mahia walikuwa na uwezo wa kufika kwenye box la Simba au ile mita 20 mbele ya box la Simba kwa sababu ya madhaifu ambayo yalikuwa yanaonekana. Huenda ilikuwa ni intention ya coach FADLU Davids, kwa sababu mchezo wa jana ni ngumu sana kuanza kufanya assessment ya kuanza kugundua au kuziona mbinu za kiuchezaji kwa sababu mbalimbali, kama ambavyo Salama kazungumza, kuna wachezaji hawakuwa na timu ikiwa pre-season ndio wameingia jana, wengine waliingia juzi usiku. Mwalimu alihitaji kupima vitu vingine. Alikuwa anapima kitu cha kwanza, alikuwa anapima utimamu wa kiakili na kimwili kwa wachezaji, lakini cha pili alikuwa anapima namna ya uelewa wa nafasi kwa wachezaji kiwanjani. Ndio maana kipindi cha kwanza kuna muda Simba pasipokuwa na mpira, Neo Maema na Jean Charles Ahoua walikuwa wanagongana bila mpira, wanagongana. Kwa maana gani? Unawakuta wamesimama katika position moja. Kwa hiyo kuna mmoja anaonekana na uelewa mkubwa wa nafasi wa kucheza pale kama namba 10, na mwingine alisahau nafasi ambayo kocha alikuwa amemwasaini kiwanjani akatumike. Ndio maana ukawa kuna mwingiliano mkubwa pale ambako Simba haina mpira na wanatengeneza mzigo mkubwa kwa beki wa kushoto Anthony Mligo. Ndio maana katika mchezo wa jana anaonekana yeye kufanya vizuri katika miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza katika ile safu ya ulinzi ya Simba. Anthony Mligo kafanya vizuri, unataja jina lake na utamtaja Rushine De Reuck. Kwa sababu gani? Matukio mengi yalikuwa yanafikia wao. Ukija kuangalia katika kipengele kingine ambacho kocha labda alikuwa amelenga kukibaini katika mchezo wa jana ni kutengeneza tunasema ile pacha katika maeneo tofauti tofauti. Uwanja wa mchezo wa mpira wa miguu una maeneo matatu muhimu: eneo la beki, eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji. Ukija kuangalia washambuliaji wa Simba tayari walishajitanabaisha kuwepo pale. Selemani Mwalimu kutoka Wydad Club Athletics, lakini unakuja kumzungumzia Jonathan Sowah, goli 13 msimu uliopita.